Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni kwenye tafakari yenye kichwa ahadi. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, na gambera wa kituo cha hija cha Mtakatifu Yohana Maria Mzei Minziro, mojawapo wa mashahidi wa Uganda, ambaye ni Mtanzania. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili iliyoandikwa na Marko sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 23. Basi binti yake Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi chakulani pamoja naye. Mfalme akamwambia yule kijana mwanamke, niombe lolote utakalo nami nitakupa. Akamwapia, neno lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo.
Sifa kwako e Kristo.
Wapendwa katika Kristo, ahadi ni deni, dawa yake ni kulipa. Kuna ahadi katika maandalizi ya harusi, kuna ahadi katika maandalizi ya jubilei, kuna ahadi kati ya wanafamilia, kuna ahadi kati ya wanaukoo. Tuko katika dunia ambapo ukweli kwamba kuna ahadi ni jambo la uhalisia, lakini angalisho, usitoe ahadi ukiwa na furaha iliyopitiliza na usivunje ahadi ukiwa na huzuni. Katika furaha iliyopitiliza usiahidi chochote. Tumesikia kisa juu ya Mfalme Herode. Binti wa Herodia alicheza. Herode akiwa na furaha iliyopitiliza akaahidi hata nusu ya ufalme. Na yule binti akaenda kuomba ushauri kwa mama yake. Mama yake akapanda mbegu ya chuki. Mama yake alikuwa anamchukia Yohani Mbatizaji kwa sababu alikuwa anawasuta, alikuwa anawanyoshia kidole. Kwa hiyo Yohani Mbatizaji akakatwa kichwa, lakini hawakukata sauti yake ambayo ilisema si halali kumchukua mke wa ndugu yako. Alikuwa anamwambia Herode, si halali kumchukua shemeji. Kwa hiyo walikata kichwa, lakini hawakukata hiyo sauti, bado inaongea, bado inasikika. Sasa katika masuala ya ahadi kuna mambo matatu ambayo hatuna budi kuyazingatia. Kwanza, ahadi iwe ya busara na hekima. Baba wa Kanisa Bede aliyeishi mwaka 672 hadi mwaka 735 alisema, kwa kutoa ahadi bila hekima, Herode alifanya uamuzi wa uovu mkubwa. Yohane Mbatizaji aliuawa kwa sababu ya kiapo cha kiburi, lakini ushuhuda wake bado unaishi milele. Mwisho wa kunukuu. Ahadi isiwe ya kijinga, ahadi isiwe ya kipumbavu ambayo matokeo yake ni asi. Ahadi iwe ya hekima. Kutimiza ahadi ya uovu ni uovu mkubwa zaidi. Jambo la pili, isiwe ahadi ya Kiswahili. Ahadi ya Kiswahili ni ahadi ya uongo, ni ahadi ya danganya toto. Jerome, mtaalamu wa maandiko matakatifu aliyezaliwa mwaka 347 na kuaga dunia mwaka 420, alisema ahadi yake ya nusu ya ufalme wake ni kelele tupu, maana alikuwa mtawala wa mkoa chini ya Warumi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo alidanganya Herode, yaani ahadi yake ilinuka uongo. Kuna binti mmoja alikuwa anachumbiwa na kijana, kijana akamtumia ujumbe, message kwenye simu, akamwambia nakupenda sana kiasi cha kupanda mlima mrefu kwa ajili yako, nakupenda sana kiasi cha kupita mto Tana kwa ajili yako, nakupenda sana kiasi cha kupita katikati ya moto kwa ajili yako, tukutane kesho saa 8 kama mvua haitanyesha. Hey. Yaani ahadi imejaa uongo uongo, ni ahadi ya Kiswahili. Haogopi maji kupita kwenye mto, lakini anaogopa mvua. Ni ahadi ya uongo, ahadi ya Kiswahili. Tatu, ahadi isiwe ya haraka. Ahadi ya haraka ina athari asi. Tafakari kabla ya kuahidi. Fikiria kabla ya kuahidi. Aristotle, mwana falsafa wa Kigiriki, alisema njia bora ya kushikilia ahadi ni kutoitoa kwa haraka. Mwisho wa kunukuu. Usiitoe kwa haraka, usiitoe kwa pupa. Anza kufikiria. Usiuze ngozi ya dubu kabla hujamuua. Usitoe ahadi kabla ya kuwa na uhakika kwamba hii ahadi naweza nikaitimiza. Maneno uluka, chunga ulimi wako. Maneno uluka, chunga ulimi wako. Ahadi inaweza ikaruka, chunga ulimi wako. Mtu hujikuna ufikapo mkono wake. Ahidi mazuri unayoweza kuyafanya. Ahadi ni mawingu, lakini kutimiza ni mvua. Ndio methali ya Kiarabu inavyosema.
Kusema ni mawingu, lakini kutenda ni mvua. Ukisema nitafanya ni mawingu, ukifanya ni mvua. Kumbuka wakati mwingine wingu linavyotanda sivyo mvua inavyonyesha. Wakati mwingine mwanafunzi ni kama anatoa ahadi katika maisha, amepata division 1, amepata A's zote, anaahidi kwamba kuna kitu kitafanyika maishani, lakini katika maisha unakuta hapati A ya maisha. Aliahidi kwamba kuna jambo linaweza kutendeka, lakini sivyo. Kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, padri mmoja akaenda kumtembelea hospitalini. Kufika pale akamjulia hali, akasema pole sana, nitakuombea, ngoja tuombe. Baada ya maombi yule mtu akamwambia padri, nikipona kuna lile kanisa la Kigamboni hamjaezeka, nitaezeka, na ahidi nikipona wewe niombee tu. Basi madaktari wakafanya kazi yake, mikono iliyobarikiwa ya madaktari, na Mungu akatia mkono wake, yule baba akapona. Baada ya wiki mbili, padre akamtembelea kumjulia hali, akasema tumshukuru Mungu umepona. Sema father, nilikuwa naumwa kweli. Akasema sasa, si unakumbuka ulisema kama nikipona nitaezeka lile kanisa ambalo mnajenga? Akasema father, niliahidi kweli mimi? Sema ndio. Sema kama niliahidi, nilikuwa naumwa. Kwa hiyo akutimiza ile ahadi. Tuombe Mwenyezi Mungu katika maisha atusaidie kutimiza ahadi zetu. Mpendwa msikilizaji, ulikuwa naye Padri Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.